Naam, asante sana Fidel Mbaraka kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, umeweza kujionea kuwa mwanaume ambaye alikuwa kwenye hiyo boma ilibidi aweze kuondoka, kwani baba mwenye nyumba aliweza kurejea. Sisemi kitu. Tukiachana na taarifa yake Fidel Mbaraka, tuangazie taarifa ya kisiasa ambapo vinara wa Azimio wameongoza mkutano ya wanachama wao kujadili jinsi watakavyoendesha mazungumzo ya amani na serikali. Viongozi hao wameapa kuwaunga mkono wawakilishi wao kwenye mazungumzo hayo.
Licha ya vuta ni kuvute kati ya serikali na upinzani kuhusu mazungumzo ya amani, muungano wa Azimio la Umoja umefanya mkutano na wanachama wake katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga. Mkutano huo unafanyika kabla ya mazungumzo yaliyopangwa kati ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza utakaoongozwa na aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Katika taarifa iliyotolewa na Azimio, viongozi hao waligairi kujitolea kwa moyo mkunjufu kuunga wawakilishi wao kwenye mazungumzo hayo inayoaminika kuzalisha amani ya taifa baada ya kushuhudiwa machafuko ya aina yake. Aidha, joto la kisiasa limeonekana kupungua kila kuchao katika wiki chache zilizopita kufuatia mazungumzo ya siri ambayo yalifanyika huko Mombasa kati ya rais na mpinzani wake pamoja na mpatanishi wao Obasanjo. Matokeo ya mkutano huo, hata hivyo, bado yamesalia kuwa kitendawili, huku duru zikiarifu baadhi ya nafasi kutengewa upinzani, naye kinara wa Azimio Raila Odinga akipata nafasi katika Umoja wa Afrika. Hata hivyo, rais ameonya kutokuwa na mazungumzo yoyote kuhusiana na gharama ya maisha kwa vile serikali tayari imeonyesha ari yake kuhusu swala hilo.
I have seen my colleagues asking in this discussion that we have agreed, where is the cost of living? And I want to tell them we are already implementing the programs that will deal with the cost of living. I don't know why you cannot see. In your own backyard, fertilizer is now going to sell from next week as 2,500. In your own backyard, farmers are doing a great job and God has blessed us with rain. We have a whole program. What you are recommending, all these violence and demonstrations and everything you are doing will not in any way contribute in any manner towards solving the challenge of the cost of living.
Ruto ameutaka upinzani kuitambua serikali ya Kenya Kwanza kama halali kisheria na kutupilia mbali suala la seva za tume huru ya uchaguzi nchini IEBC. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.